Habiba, mimi nilibakiza siku chache tu nifanye mtihani wa form 4. Nimepoteza ndoto zote za baba yangu. Nimefanya nini mimi? Baba mzee Kalenzi atanielewa mimi?
Habiba, una shida gani mwanangu? Au babako akakupiga?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa? Mtoto nimekuzaa mwenyewe nisikujue na unaonekana kabisa uko unalia. Shida nini?
Mimi niko sawa tu mama.
Sasa mwanangu, usiponiambia mimi mama yako utamwambia nani?
Nisikilize wewe mwanamke. Mimi sijakuoa kwa ajili ya uzuri wako. Naona ni muda mrefu sana toka tumeishi hapa. Sijakuona ukitema mate au kula udongo. Hii inamaanisha kwamba ni kazi bure. Hebu fikiria sasa jinsi mali hizi nilizo nazo mimi. Nimekuleta wewe kwa ajili nipate mtoto wa kulisi. Unatakaje? Au hizi mali zangu aje kulisi ndugu zako?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi sio kwamba sitaki kuzaa na wewe. Hapana, Mwenyezi Mungu tu hajajalia. Tutapata mtoto mume wangu. Mimi katika maisha yangu sitaki kutumia uzazi wa mpango. Tujaribu kuwa na subira mume wangu.
Ehe, niambie una shida gani?
Sina shida yoyote ile mama.
Sawa, kama unanificha basi sawa, ila kaa ukijua hili kama togo la shughulini, kila mtu anakunywa.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, siri, siri.
Nitasubiri mpaka lini? Wewe useme tu kwamba we ni mgumba uzai.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Unaniumiza. Mimi sio kama naitaka hii hali. Mimi sio kama sitaki kuzaa na wewe.
Hebu acha kujilizaliza, nakwambia. Nasema hivi, mimi natoka hapa sasa hivi, naenda kwenye mambo yangu huko. Kama nitampata mwanamke atakayenipendeza, nitamleta hapa aje akuzalie watoto na wewe ukiwa hapa hapa.
Wangu. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo mume wangu, unaniumiza. Mwenyezi Mungu akijalia mimi nitapata mtoto.
Hebu niache. Savana, hebu niache. Utapata lini? Sisi unaendelea kusubiri. Wewe subiri, mimi naenda kutafuta mtu atakayezaa.
Mbona hivi kuna shida?
Hapana,
Maana nilikuwa najiandaa nitoke na safari zangu, kuna sehemu nataka niende. Sasa nashangaa na kuona hapa sasa hivi.
nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo hayo inatakiwa tuingie ndani. Sio sehemu nzuri ya kuongea, watu kibao wanapita watatuona. Na wewe mwanafunzi.
Ni vyema tungeongelea hapa hapa nje kuliko kuingia humo ndani, ndio itakuwa mbaya zaidi.
Basi sawa.
Siri, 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 usitoe siri hii. Siri, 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 usitoe siri.
Habiba, nakusikiliza, ongea. Au huko utokako kuna jambo lolote limekukuta au umepigwa?
Sijapigwa wala kufukuzwa. Ndoto ya baba yangu yote nimeizima.
Kivipi Habiba?
Nilikuambia lakini ile mimi. Angalia sasa kilichotokea. Nimefanya nini mimi? Na baba yangu umeacha nionaje? Juhudi zote alizokuwa anazitumia kwangu, mimi nitaonekana vipi? Umeniharibia kila kitu kwa baba yangu. Hapa nilipo nina ujauzito wako Wile.
Unasema?
Zamani alikuwa mwembamba, sasa hivi ameshaanza kubadilika, anaanza kunenepa, ananawili na ameshaanza kupevuka. Alafu form 4 huyo.
Mume wangu, je, una visa? Maana hata unamuongelea hapo sijui unamuongelea nani. Maana form 4 wako wengi. Mwanao Habiba mwenyewe form 4.
Unajua mke wangu, mwanamke ni sawa na embe dodo. Kwanza huanza maua, hualika maua ule mti, alafu maua wanachanua, vinatoka viembe vidogo vidogo mpaka zile embe zinakuwa kubwa hivi, na baadaye zinakuwa zinapevuka zile, na zikishapevuka ile embe inawiva. Ikiwiva hudondoka, aidha na upepo au kupigwa na kota kule mtini, na mwisho kabisa huliwa. Huyo ndio mwanamke huyo. Ndio maana tunaona mwanamke anavyozaliwa, anakuwa na baadaye anaolewa na anakuwa na familia yake. Nyinyi mnabaki mnamtazama tu.
Karibu, hapa ndio nyumbani.
Asante.
Vipi mke wangu?
Safi.
Mbona uko hivyo leo?
Niko sawa. Karibu.
Asante, shikamoo.
Haya.
Husu. Huyu ni mke wangu kipenzi. Ananipenda na ninampenda. Kifupi tunapendana sana.
Oh, nashukuru kwa fahamu. Mmependezana sana. Hata mimi nikiolewa natamani kuwa kama nyie.
Mume wangu.
Naam.
Huyu ni nani?
Kama nilivyokutambulisha awali, huyu anaitwa Husna. Ni kijana ambaye nimemleta hapa atusaidie usafi, kufua, kama hivi kuosha vyombo, kupika. Umenielewa? Ili mimi na wewe sasa tuanze kula matunda ya nchi.
Ha! Yaani kama mfanyakazi. Cheki anavyojiamini. Anakunja na nne kabisa mgeni. Kwa nini anajiamini?
Hilo lisikutie hofu.
Mume wangu, umeamua kuniletea msichana mkubwa. Tena mzuri kushinda hata mke wako. Hii si michuano sasa. Yeye anapiga kushoto, mimi napiga kulia. Usinifanye mimi sina akili. Usinifanye mimi sitambui, kichwa changu hakielewi. Haya sawa. Kaa na msichana wako wa kazi. Kwa nini nimeota hivi? Halafu yule dada namjua. Kwa nini muote yeye? Haya.
Wele. Ujue sisi tumefika muda mrefu sana hapa. Na hujaongea chochote mpaka sasa hivi. Tumeitikia wito mzuri kabisa. Tena wa kishindo. Mimi na dada yako tuko hapa. Tunasubiri utuambie ulichotuitia. Kimya mpaka muda huu kaka. Shinda gani?
Kaka, na sio kawaida yako. Tumefika muda mwenzetu upo kimya.
Ngoma. Dada, mwenzenu amenifika. Yaani kifupi nimeakanyaga. Yaani nimeakanyaga.
Agi. Yaani nimeota ndoto ambayo hata sielewi. Alafu hiyo ndoto mbaya zaidi nimeota msichana wa hapa hapa mtaani, yaani namjua tifo tatu. Alafu mimi ndoto zangu haziwagi za uongo. Yaani nikiota lazima litokee hata kama litachelewa. Naogopa mwenzio rafiki yangu.
Hivi inawezekanaje umuote huyo mtu? Hebu nielezee hiyo ndoto imekuwa kuwaje yani?
Sister, rafiki yangu Abiba.
Abiba?
Amefanya nini tena?
Habiba na ujauzito wangu.
Haya. Safi. Kaka, safi, wewe ndo kidume. Wewe ndo kidume. Ila jiandae na jela.
Jela?
Eh.
Agiasa yangu. Yaani mimi nikiota ndoto, hata kama itachelewa lazima litokee jambo. Yaani mpaka naogopa mimi. Mume wangu na yule mtoto. Ni kasichana alafu ni kazuri. Hapo ndo napopaogopa. Kabinti kadogo naambiwa. Ipo siku nitakuonesha. Haya. Mwenzangu unanishaurije?
Kikubwa tu ni kuongeza umakini. Sina cha kukushauri katika hiyo ndoto. Vitu vingine nayo uangaliege. Shauri yako.
Sasa posikiza mtoto, unafikiri naogopa nini?
Hakuna jinsi rafiki yangu. Pambana tu. Ili jaka ni la kwako. Kuwa makini. Haya, mimi mwenzangu nishakaa sana hapa kwako. Naomba tu ufanye uamke hapo unitoe nje.
Agi tena. Maana wewe haujawahi kuja kwangu hapa ukala. Kila siku uko busy na leo weekend. Naona vitu vyako hivyo. Mapema mchana kweupe.
Ah, unauliza tena jibu. Yaani hapo ushasema mambo ya weekend. Sina muda. Fanyaga tuondoke mwenzangu. Tuondoke.
Aya, nikutoe.
Kaka, ukuona wanawake wote katika kijiji hichi ukaamua kwenda kutembea na Habiba, yaani mtoto wa mzee Kalenzi. Unamjua fika yule mzee alivyokuwa mtata, anamsomesha mtoto wake kwa gharama ili aje kumkomboa katika maisha yake. Wewe umeamua kwenda kuharibu. Afu unajua fika kama Habiba ni mwanafunzi. Kakaangu umeniumbua. Umeniumbua. Unajua mimi kabisa katika hichi kijiji tegemezi langu ni wewe. Sina msaada mwingine wowote. Taiweka wapi mimi sura yangu? Nitajivunia vipi kakaangu kama zamani?
Lakini bado na nafasi kaka. Kwa nini usitumie njia mbadala ya kumshawishi yule mtoto atoe ujauzito? Nafasi bado unayo kaka. Mshawishi atoe ujauzito.
Dada, rafiki yangu, nitafuata kama ushauri wenu mlivyoniambia ili na mimi niishi vizuri hapa kijijini. Namjua mzee Kalenzi ni mtu mbadi, afai. Kijijini hapa kote wanamfahamu. Nisipofanya hivyo akija kustukia, mimi nadhani kanyampasila kweli itanihusu. Maisha mabovu mimi yatanihusu.
Usitoe siri